Hello, hello, hello. Karibuni katika kipindi chetu kingine tena cha Supernatural Round Table. Na leo tuna furaha kubwa sana, tunaenda kuwa na mzungumzaji ambaye ni mgeni kwa wengi wenu, lakini ni mtu ambaye amehamasisha watu wengi sana na ni mtu mwenye story nzuri ya kuvutia, na leo ndio tuko naye hapa ili muweze kujua nini kinachoendelea. Alafu Vero, mbona wote tumevaa blue? Imekuwaje tena?
Utakuwa umeniiga wewe.
Hii ndio inaitwa empathy. Inamaanisha imejitokea tu kwamba I'm in blue, she's in blue. Maana yake leo utakuwa unapata mambo mazuri kabisa. Karibu sana Vero katika hawa ni watu ambao wana ndoto, ni watu ambao wanataka wafikie malengo yao na wanapenda kusikia watu tofauti tofauti namna gani wanaweza wakajenga hii biashara. Kwa mimi hapa nilikuwa na maswali tu machache ambayo ningependa kuuliza ambayo utatusaidia katika hapa. Labda kabla ya yote tu labda ujitambulishe kwa watu wetu hawa.
Asante, mimi naitwa Veronica Majura, mimi ni mama na ni mke. Asante sana.
Okay. Alafu si unaishi Goba wewe?
Una uchokozi ndio? Naishi Goba, jiji la Dar es Salaam, Tanzania.
Kwa hiyo wewe jirani yangu Goba. Kwa hiyo inabidi uhamie sasa mitaa hiyo ili mambo kama unataka yasogee, usikae tu Kitunda, njoo na Goba.
Jirani mchokozi.
Okay, sawa. Kikubwa ambacho kwa nataka, kwa sababu hawa wengi ni wafanyabiashara, labda wangetaka kujua kwamba kabla ya hii biashara ya Neolife ambayo utazungumzia, ulikuwa na hali gani? Ulikuwa unafanya nini? Ulistressika na nini? Yaani ulikuwa na maisha namna gani? Kama unaweza ukatusaidia kuona.
Yaani kabla mimi nilikuwa choka mbaya. Nilikuwa nafanya vitu vingi sana. Na nishakuwa mama nyumbani, nimeshakuwa fundi masweta, nimeshakuwa winga moja kiboko.
Winga kiboko unamaanisha nini?
Winga ni yule machinga ambaye hana duka. Yaani akipata tu mteja tu niletee kitu fulani amekiposti, ri Kariakoo kwenda kukitafuta. Alafu unaingia mtaani.
Kwa hiyo ulikuwa unawatafuta kwenye mitandao alafu
Ehe. Unaposti hapo status, watu wanakuona umeposti mapochi, umeposti mashuka, umeposti hiki. Kwa mtu anasema nahitaji kitu fulani hapo, amepiki. Huna sasa.
Kwa hiyo inabidi uchangamshe akili.
Inabidi sasa ingia sokoni huko, una duka lako la jumla unachukua unampelekea.
Okay.
Kwa hiyo nilifanya hivyo kwa sababu nilikuwa nashona masweta kipindi cha baridi. Alafu sasa baridi, unajua Dar es Salaam ni muda mfupi sana eh. Kwa hiyo inabidi utafute kitu ambacho katakusustain kipindi ambacho unasubiria tena. Kwa hiyo ndio ehe.
Na mteja mwingine.
Kwa hiyo kipindi cha joto ikiingia basi ndio inabidi nikazane na winga hivyo, upige machinga nini, mambo yaende. Kwa hiyo ndio nikafanya hizo mambo. Lakini pia nimeshawahi kuajiriwa shirika moja hivi la linaubia na TANESCO. Kazi ikaisha kwa sababu nilipata changamoto ya ujauzito ambayo ilikuja na hali ya bed rest. Kwa hiyo ikabidi tu ni step down. Hapo ndo nikawa totally mama wa nyumbani. Kwa hiyo nimeshapita vipindi vyote hivyo. Lakini pia katika maisha yangu nishakuwa house girl moja kiboko. Yaani Mungu amenipitisha katika level hiyo. Kwa hiyo ungenikuta kipindi hicho nilikuwa ni mama niliyepalala.
Wewe ngoja kwanza, ulikujaje mpaka ukawa house girl? Ipi ilianza, uwinga au house girl hapo ndio ukaja uwinga?
Ilianza house girl.
Okay.
Ilianza house girl na hapo sasa ni vile ambavyo unakuta unasema ngoja niende kwa ndugu yangu fulani niende akanisaidie, naenda kusoma ehe.
Ah.
Vile ambavyo tunaivyo nitakusomesha. Watu ambao tunataka maisha tu, mjomba shangazi atanisaidia, ba mdogo. Kwa na mimi nipita hicho kipindi cha ba mdogo kusema atanisaidia na nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilivyokuja sasa nisome nikafikia hatua ya kuwa house girl.
House girl.
Yeah. Kwa hiyo nikapita kwenye hicho kipindi mpaka nikazoea, mpaka sasa ikajikuta shule hamna tena, tuseme nikakuwa nikatoka kwenye house girl wa nyumba za Kiswahili mpaka nikagraduate kuwa housekeeper wa nyumba za wazungu.
Kwa hiyo ushaenda ukafanya kwa wazungu huko unawatunzia.
Ehe, yani kwa wazungu mpaka yani nikajua Kiingereza huko huko yani.
Okay.
Yeah.
Au wazungu ulikuwa unawapataje wapi?
Sasa baada ya kuwa na experience, unajua kazi ukifanya muda mrefu unakuwa na experience. Kwa baada ya kuwa na experience ya kazi za majumbani hizi na hizi na hizi, siku moja mtu akapita na mimi sikuendaje kujiweka nyuma, bwana kuna mzungu anatafuta mfanyakazi, lakini Anajua Kiingereza. Kwa sababu naonekana smart, akaniambia wewe utakuwa unajua Kiingereza. Nikasema yes, najua. Twende basi. Kwa akanipeleka. Kwa hiyo yule mzungu aliongea mpaka akamaliza, mimi niko yes.
Eh?
Yes, akaniajiri na kwa sababu nilikuwa confidence, niko smart. Akajua huyu anajua Kiingereza, lakini ungeniuliza nilikuwa sijui A wala B, nilikuwa najua maneno mawili tu, yes na no.
Yes, no.
Yeah, kwa hiyo nilijua hapa atakuwa ongei mambo ya kwenye nanili. Kwa hiyo akanipa kazi. Kwa hiyo aliponipa kazi ndio tu aligundua sijui Kiingereza ni mtoto wake. Na kwa sababu naye alifanya vituko vituko mle ndani, sasa ili tuendane, nikamwambia nitakushtaki kwa mama, na yeye akajua ili kazi kesi yake isifike kule, kwa hiyo akasema ngoja nikufundishe Kiingereza. Kwa hiyo ndo safari ya usigeli ilivyonogewa.
Ah, that was a good Mm.
Nikafanya kazi kwenye mataifa mbalimbali, kwa sababu wazungu wakija Tanzania wana mikataba miaka miwili, mitatu, minne.
Mm.
Kwa hiyo ukifanya nayo ukimaliza ni mwaminifu, na mimi Mungu alinipa uaminifu kwa anakuacha kwa mwingine.
Mm.
Kwa hiyo nikafanya kwenye mataifa kama 7 hivi, nchi tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo nikapata experience mpaka yule wa mwisho sasa akanipeleka ofisini, nikaajiriwa, nikasomeshwa hapo Open University.
Mm.
Kwa hiyo nikawa pia na nikaitoka nyumbani sasa nikaingia ofisini.
Mm. Mm. Mm.
Na sasa kule nikatafuta wengine sasa ambao wanakuwa housekeeper sasa, na mimi nikaingia ofisini.
Mm.
Kwa hiyo hapo ndo safari yangu ya ajira sasa ya ofisi ikaanza. Kwa hiyo ni yeah.
Mm. Okay, hiyo ni safari nzuri sana. Najua wengi hamjapitia hiyo jani.
Yeah.
Sasa Neolife ulikutana nayo vipi na ni kitu gani kilikufanya ukaamua kujiunga?
Yes.
Na nini kilikufanya kikutoa umepata kazi yako na nini labda hapo heka zilikuwa?
Kwa hiyo labda hapo watu waweke sawa. Nilipopata kazi ilienda vizuri sana, na kwa sababu bosi aliyeniweka kazini baadaye mkataba ukaisha. Kwa akawa ameondoka kaniacha tena pale pale ofisini. Sasa yule aliyekuja akawa hanifahamu sana na hajui historia nilikotoka na yule bosi. Kwa hiyo na mimi ndo nikawa nimeolewa kwenye ule mwezi.
Mm.
Kwa hiyo nimeolewa na nikaanza sasa, na nimeolewa kwenye utu uzima, kwa hiyo nikawa na ile changamoto ya mimba imeingia na shida ya hizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikawa na bed rest hivi na hivi.
Kwa mume wako ulimpata humo ofisini au?
Hapana.
Mm.
Hiyo ni historia nyingine. Kwa hiyo nikawa hivyo upside down, mara naingia ofisini mara siingii, mara akaona hapa hakuna kazi nayoifanya.
Mm.
Kwa hiyo ikabidi nipumzike nyumbani. Sasa hapo ndo nikawa totally mama wa nyumbani. Sasa hicho kitu kilinikera sana. Nikaa chini nikasema sasa mimi sio mwanamke kukaa nyumbani. Na sipendi pesa ya kuomba. Sasa nitaishije? Kwa hiyo nikakaa nikajifikiria nitafanya nini. Nikajikumbuka mimi wakati namaliza darasa la 7, kitu cha kwanza babangu kuona naweza kufanya ni ufundi.
Mm.
Kwani nipeleka ufundi. Kwa hiyo nikasema hapa ngoja nirudie kazi yangu ya zamani.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia mume wangu mimi naweza kushona. Akaniambia umeambiwa upumzike. Kwa hiyo nikasema hapana, nitaweka mtu. Kwa hiyo nikawa nashona hivyo hivyo mdogo mdogo, lakini siwezi sana. Lakini hivyo jifungua nikaamua kuifanya very serious.
Mm.
Kwa hiyo nikawa napata tenda za masweta na nini, kama tunavyojua sweta zinavaliwa kipindi cha baridi.
Mm.
Na mtoto tunaweza kavaa sweta moja tu mwaka mzima, mzazi hajanunua sweta.
Mm.
Hasa niambie nitakula nini?
Mm.
Ya wewe mwenyewe mtoto wako amenunua masweta. Si yale ya shule ulionunua tangu anaanza mpaka leo hajanunua tena masweta.
Eh, atazeeka nalo.
Sasa fundi nakula nini? Kwa hiyo ndio kilichonikuta.
Mm.
Kwa hiyo nikasema hapa inabidi nitafute kitu cha kufanya. Nikaona watu wanaposti mavitu na mimi nikasema wote ngoja nianze kuposti.
Mm.
Ndio hicho nikuta nikaposti, nilipoposti nikapata mteja, tena niposti kwenye group la maengineer, mume wangu aliniadd. Kwa hiyo nilipoposti engineer mmoja akasema, "Aisee, naomba niletee hizi bidhaa." Na mimi nikabeba backpack yangu hiyo mpaka nikampelekea.
Sasa wewe bidhaa uliingiaje ingiaje Neolife? Yaani
Si ndio hiyo safari nilipofika tu kumpelekea mteja hizo bidhaa kwenye moja ya wale wateja.
ah, we bidhaa sasa ulizipost ulizitoa wapi mpaka ukazipost?
Mimi niliposti bidhaa zangu za Winga kwenye group.
Ah, za Winga, sio za Neolife.
Ehe, sio za Neolife. Hapo Neolife sijui wala sijawahi kusikia hicho kitu.
Ah, okay. Mm. Okay.
Ila General nilikuwa naijua.
Okay.
Ila kujua ni Neolife.
Mm.
Ah. Kwa hiyo nilipopeleka hizo bidhaa zangu ndo yule mteja akanunua, mwingine akanunua, mwingine akanunua. Sasa mmoja alivyoniangalia akaona kama mtu mpambanaji sana, ngoja nimshirikishe hichi kitu. Ndo akaniambia, sasa dada, mimi kuna biashara naifanya kwa muda wangu wa ziada na niko hapa kazini.
Mm.
Unaonaje nikikushirikisha unaweza kufanya zaidi yangu, sababu hapa mimi natengeneza milioni 1. Ah, nikamwangalia hiyo kwa sababu aliniungisha, na katika wateja walionunua sana siku hiyo alinunua vingi.
Mm. Mm.
Kwa alikuwa aliniseti na nikasetika.
Alikuwa anakuseti.
Kwa nikasema huyu siwezi kumpoteza. Kwanza aliniagiza na vingine vingine tu. Nikasema sawa, nitakusikiliza. Kwa nikachukua namba na yeye akachukua ya kwangu. Kwa hiyo moja vitu vilivyonivutia ni yeye baada ya siku 3 kuposti miogo mirefu. Miogo, hii mbegu hii nitaipata wapi? Mbona miogo mirefu sana? Nikampigia, "Ise dada, naomba hiyo mbegu sasa." Akaambia sio mbegu, hii ni mbolea yetu inafanya vizuri sana kwenye biashara niliyokuambia tunafanya. Kaambia, mimi sitaki hiyo biashara. Wewe tu naitamani hiyo mbolea kama ipo naitaka. Akaambia sasa ili kukusaidia uipate kwa bei ya discount. Kila kitu kikaingia kwenye akili yangu, discount ni shilingi ngapi? Akaambia 400,000 sio na ngapi. Yaani nilimwambia mume wangu, yaani nilivaa ile uhalisia wa ile miogo, nikamwambia tunaenda kwa na miogo. Hapo tulikuwa tumepanda miogo pale shambani. Nikamwaminisha. Yaani kwanza nilimjaza mume wangu jinsi ambavyo hiyo inaenda kufanya kazi. Akaniambia, wewe kitu kishakiamuliaga bwana. Mwambie tu. Akanirushia hela hapo hapo, nikaongezea niliyokuwa nayo tukamtumia. Akaniambia sasa nitakuelekeza sehemu ya kwenda kuchukua hiyo mbolea yako. Basi nikaenda nikachukua mbolea, kwanza nilichelewa katika mchana.
Ulienda wapi? Ulienda warehouse au ulienda?
Hapana, nenda mpakani.
Ulienda mpakani.
Kwa hiyo nikaenda wakanipa lile begi. Kashanga mbona amenipa begi? Mimi nataka mbolea. Sasa nilipata mbolea, akaniambia mbolea hapo, akanipa kidumu cha mbolea, kwenye begi kuna chenini mbili ndogo. Nikauliza za nini? Wakaniambia hizi hapa zinaondoa sumu mwilini, zinafanya sijui nini. Niliuliza swali moja, maana ilikuwa ni step. Nikamwambia havina madhara, akaniambia havina madhara. Sio vichungu, nikamwambia sio vichungu. Sasa siwezi kumpelekea mume wangu wala mtu mwingine kumuuzia. Kwanza mimi dawa nitamuuzia nani? Nikasema sasa nikakionja nikakuta ni kitamu. Sasa basi nitakuwa navitafuna. By then mimi nilikuwa natafuta mtoto. Miaka 6 imeshapita. Na nimeshahangaika, lakini kwa sababu Mungu alitaka kunipa watoto wawili, niliridhika nikasema itakuwa mayai yameisha basi, nitakuwa ndio Mungu amenipa wao. Kwa hiyo nikaendelea na life, nikaendelea kuvitafuna vile vidude. Nakumbuka ilikuwa ni 2021 mwishoni kabisa Disemba. Kavitafuna. Naingia 2022 nikaanza kuona mbona mambo hayako vizuri. Ni kwa sababu nimeshapita kipindi Na kusubiria mtoto sana, baadaye nishafuta hiyo faili.
Heka heka nyingi.
Baadaye kuja kucheki nakuta ina mimba ya wiki 8, hapo ni mwezi wa pili naenda. Sasa na ile mimba pia ikaja na sekeseke la bed rest. Hapo yule dada alianza kunifuatilia, njoo biashara, njoo biashara. Akaniona hadi na kwenye group, nikaona hizi kero hapo ulipo. Kwa hiyo nilivyoposti siku ya kwanza, alikuwa amenitumia picha ya Omega 3 na Calmac na Spartan. Nikazi vile vile alivyonitumia, vile vile ndio nilituma status. Hakuna nilichokiongeza wala kupunguza. Hapo hapo mama mmoja akaniambia, kumbe naona zote hizo bidhaa. Nipe Spartan, nipe Calmac, alafu akaniongezea nyingine hiyo bidhaa mimi nilikuwa sijui. Na mimi nikamfuadia sasa yule upline, nikamwambia nimeambia hivi na hivi na hivi. Akalipiga hesabu ilikuwa ni kama shilingi 90,000, na akaniambia nirushie mwambie akurushie 150,000. Yule mama alirushia 150,000. Kwa hiyo akaniambia mimi nirushie shilingi 90,000 na ngapi? Nikamwambia sasa mbona imebaki hela nyingi hapa? Akaniambia hiyo ni faida yako uliyotengeneza kwa leo. Kwa hiyo nakufanyia oda, mwelekeze mtu aje achukue hapa Mwenge akupelekee huko tunakoenda. Hiyo siku nilikaa nikatafakari sana. Mimi na winga wangu. Kwanza nikishona sweta ili nitengeneze hela lazima nishone masweta 10, at least nipate 10,000 hadi 20,000 kwa siku. Kwa hiyo lazima naweza nikakaa kwenye mashine toka asubuhi mpaka jioni sijaoga, yaani nikipiga tu mswaki nakaa hivi kwenye mashine, mashine yangu ilikuwa ni manual. Kwa hiyo mpaka siku nzima iishe nimekaa hivi ndio nipate 10,000, 15,000, 20. Alafu ili nipate hela hapo, kama sio sweta, nitoke nitembee, niweze nikapigwa jua nikarudi hapo, unajikuta umepata 5,000, 10,000, 20,000, utoe nauli, utoe kula, haujapata kitu, umepata 3,000. Kajiza nipo kitandani, nimefanya tu kuweka GB ya 1,000. Nimepata faida shilingi 60,000 na kumbe hii ni biashara. Yaani hapo ndo nilipoamini.
Ndio kuamka.
Ndio hapo akili nikasema kumbe hii ni biashara. Na alivyorudi mume wangu sasa ndo alileta ile pesa, kwa sababu ndo alichukua ile bidhaa akazipeleka kwa wale wateja niliompa ile namba, alafu akaniletea ile hela nyumbani.
Akasema da, hii ukifanya serious itakutoa. Na alivyo hii ukifanya serious itakutoa. Yaani mimi nimekuacha bila hela alafu nakuletea hela. Kwa mimi naweza nikasema pale ndo nati ilichomoka.
Ilipofunguka.
Lakini nilielewa eneo moja tu la mauzo kwamba kumbe hizi bidhaa ni special, yani tofauti na bidhaa nyingine. Kwa hiyo hata mtu nilikuwa namwambia huwezi kuzipata popote, ni mimi tu ndo nitakupa. Kwa hiyo nika experience miezi yangu yote ya kukaa bed rest. Nakumbuka naenda kujifungua nilikuwa nimeshatengeneza kaakiba kangu kama 700,000 kutokana na hizi bidhaa za hivi nipo kitandani.
Uko tu kitandani unaposti, unafanya hivi
Na posti nafanya hivi, yani nikasema yani ndio biashara naenda kufanya. Nikimaliza tu uzazi sifanyi tena, yani sishoni tena. Yani niliamulia hapo ndo nilielewa biashara. Kwa hiyo nilipomaliza uzazi ndio safari yangu ya nakumbuka nilijipa tena mwaka mzima wa kunyonyesha mtoto nikiwa naendelea na hivyo hivyo ya kuuza tu hivyo hivyo, yani mimi ndo nilijua kapesa kangu hivyo hivyo.
ya kuuza tu, kupata faida ya mauzo ambao unajitengenezea kapesa kako.
Baada ya mwaka kupita, ilikuwa ni 2023 Septemba, nikampigia simu kiongozi, nikamwambia sasa nataka kuifanya hiyo biashara, kuna kitu kingine natakiwa kufahamu. Akaniambia tuna mkutano mwezi wa 10 hapo, njoo, kuna kitu nafikiri utajifunza zaidi. Aisee, ule mkutano
Impact Summit ni?
sikuwa hapana, ule sijui kama ilikuwa ni part time, sijui kwa sababu ule mkutano ulifanyika Ubongo Plaza.
Ah.
Na ule mkutano nakumbuka ambaye alikuwa ni ana nani sana alikuwa ni kwenye Marubu, maana alikuwa amekuja na wadada kama 7 hivi, wote wamekuwa madirector.
Ah. Ndio alikuwa amepiga step yake ya 3 Ruby.
Yes, na alikuwa na madirector wamevaa gauni nyeupe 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 nyeupe.
Eh, nakumbuka hiyo siku.
Sasa vile vitoto kila kinayesimama, mimi ni mwanachuo natengeneza milioni 1, mimi sijui ni nini milioni 1, mimi zile milioni 1 milioni 1 milioni 1. Sema watoto wadogo, yani hao watoto nimewazidi umri. Anatengeneza milioni 1. Mwingine akasema mimi nimeanza biashara mwezi wa 5 na hapa nimeshakuwa director natengeneza milioni 1. Nikasema mwezi wa 5, yani kaza wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, milioni 1. Kwa hiyo na mimi nikiingia huko nitatengeneza hiyo hela. Nilitoka pale niko moto. Nikaambia sasa na mimi nataka unifundishe kufanya hii biashara. Wakaniambia sasa njoo training. Nakumbuka nilibeba mwanangu. Siku ya kwanza wote walinipiga picha, nilikuja na mtoto mgongoni maana sina msichana wa kazi. Kwa hiyo nikaja naye nimemfunga mgongoni. Nikawa wakafundisha, mtoto akawa anakuwa discomfort, nikasimama nyuma, sasa sielewi anapo wanafundisha. Nikasema sasa mbona mimi ninavyouza na hivi wanavyofundisha mbona ni tofauti? Lakini nikasema mbona wale wanapata milioni 1 wanaipata kupitia haya ambao wanakuja kujifunza hapa. Niliona ni magumu, mimi sijasoma habari za wagonjwa. Nikasema sukari, pressure. Nilipata stress siku hiyo. Lakini akili ikasema hivi, yani zile hela ambazo waliongea wale wadada, kama kweli wanazipata kwa kusoma hayo mavitu, na mimi itabidi ngoja tu niendelee kusoma.
Ngoja tu niendelee kusoma.
Kwa hiyo nikawa sikukata tamaa. Nakumbuka nikamwambia mume wangu sasa natakiwa nipate msichana wa kazi niwe naenda kule kujifunza. Akaambia ni wewe tu. Kwa hiyo nilijipa kibarua cha kutafuta msichana wa kazi, nikawa namlipa mimi. Sasa hela ya kumlipa lazima sasa nifanye kazi. Kwa hiyo nilijipa kibarua cha kutafuta msichana nimlipe mshahara na mimi ndio nimlipe mshahara.
Na wewe ndio umlipe mshahara.
Kwa hiyo nikawa nauza. Nilikuwa toka nyumbani na Care, bidhaa zangu product ambayo nilikuwa nauza ni Care, LDC na Spartan. Sana sana ni LDC na Care. Kwa hiyo nikitoka nyumbani nakuwa nimepiga hesabu. Lazima nipate nauli ya kwenda na kurudi na hela ya kuweka kwa ajili ya mwisho wa mwezi mshahara. Na hela ni. Kwa hiyo nilikuwa nikikutana na mtu njiani namwangalia juu mpaka chini. Yaani najua huyu kama ana madoa, kama ana madoa nitamwambia Care, kama ana chunusi, yaani nitamwambia kila kitu ili mradi niuze.
Na huyu ndio mwenye pesa zangu.
Kwa hiyo nilikuwa najikuta nina kapata shilingi 10,000, 20,000, nimekuja naye 30,000. Kwa hiyo kile kipindi nilikuwa nauza. Baadaye nikaona mbona naongea sana, zile hela zilivyoongezeka ndio sasa nikaamua kuingia mtandaoni. Nikafundishwa jinsi ya kutumia social media. Nikafundishwa kuhusu sponsoring. Nikaanza kujenga biashara hapo. Nakumbuka nilivyofika hiyo mwezi niliingia moto hiyo no, Oktoba, Novemba, Disemba nikawa executive manager. Wakasema Januari tunapelekwa Nakuru Waterfall. Hapo mimi ni mtu ambaye nasema sipendi safari wala sina social life na watu. Yaani hata pale nilipokaa kwangu sina nani social life, hata majirani naweza hata asinijue kama nipo.
Kwa hiyo nimeshajijengea ni wa hivyo hivyo, yani ni mtu wa kutoka. Sasa nilivyomwambia mama yangu, sasa tunaenda Nakuru, akasema wewe unaenda? Sema hata mimi sijui kama naenda. Yaani ni hivyo hivyo. Lakini hapo yenye alinipampu kwenda, yaani akanionyesha ukubwa wa ile safari na umuhimu wa ile safari. Nikasema dada atakuwa ameinvest sana, watakuwa wamefanya vitu vikubwa, mimi kunipeleka huko, acha niende. Ile safari ndio iliyonibadilisha sasa mindset.
Mindset.
Kakutana na watu wengi kule wanaofanya hii biashara, waliosoma. Nikajiuliza hivi sasa mimi sasa nikalingana na yule mtu. Maana hapo ndo tumekutana na Husna sasa kwa mara ya kwanza, tumekutana na dada mmoja yuko airport hapo, wengine wametoka mkoani. Nikasema sasa kumbe hii ndio biashara. Kwa hiyo safari yangu ilianza na Januari, naweza nikasema 2024. Ndio nilivyorudi sasa ndo nikaanza kusponsor. Nikaanza kusponsor, nikafundishwa umuhimu wa sponsoring 3 in 30. Kwanza ule mwaka pia niliona recognition ya 3 in 30, upline wangu alikuwa amepewa zawadi aloe vera juice sijui na nini nini. Kwa hiyo nikasema aha, na mimi huo mwaka naenda kuitwa mbele. Yaani kwa hiyo nikasema yani lazima kila mwezi na mimi ni sponsor. Nikaanza kusponsor mwezi wa tano nikawa director. Kitendo cha kuona milioni 1 kwenye akaunti yako kilini excite sana. Yaani nikasema kumbe ndio hizi milioni walizosema ambazo nilikuwa naongelea.
Ambazo ulikuwa unaongelea wale watoto.
Baadaye ule mwezi wa tano hapo akasema kuna incentive nimekupa ya kwenda South Africa. Nilikuwa sijui kupanda ndege. Kwanza nilikuwa nasema nitapanda ndege niende wapi? Yaani kwa nani? Kwa hiyo nikapata ile experience ya safari kupitia Neolife.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo namshukuru
Kwa hiyo ni faida mojawapo ambayo ulipata ambayo ni travel.
Yani
Na mpaka sasa hivi umeshaenda sehemu nyingine mbalimbali.
yaani nimeshaenda Dubai mwezi uliopita. Sasa hapo ndo nimepanda ni ndege sasa. Yaani hapo nimepanda Emirates. Kwa hiyo nashukuru Mungu hii safari sasa I say ilikuwa amazing. Dubai ni amazing.
Umeenda Dubai ukaona watu wanavyoishi, maisha yakawa mazuri.
Ah, watu wana maisha. Ah, watu wana maisha kule. Dubai ni kuzuri.
Kwa hiyo pembeni na safari, faida gani nyingine tena ambayo labda
Naweza nikasema Neolife imenibadilisha katika kwanza, wakati naanza biashara zile leso langu, kwa nini nilikuwa nahangaika? Mimi nilikuwa ni mtu ambaye natafuta yani kesho yangu. Nilikuwa nasema mimi ni mama ambaye nina ndoto kubwa, natamani watoto wangu wasome shule nzuri, natamani niishi maisha mazuri, natamani hata mzazi wangu akiniomba kitu naweza kumsaidia. Kwa hiyo nilikuwa najikuta napambana, yani nafanya vitu vingi hivi na hivi, lakini nilikuwa na hofu ya maisha ya baadaye. Yani nishawahi kuogopa kitu hujakipata. Nilikuwa nasema sasa hivi nikifika miaka 70 au 80 nitakuwa ni mwanamke wa namna gani? Au nikiwa bibi nitakuwa bibi wa namna gani? Je, wajukuu watakuwa na hamu na mimi kuja kunisalimia? Au ndo nitakuwa ni mzigo kwa watoto na kwa wajukuu? Kwa hiyo kile kitendo kilikuwa kinanifanya nasema ngoja nipambane, by the time nikifika huo umri niwe na kakitu kako hapa kanaleta pesa. Kwa ndio ilikuwa lisu yangu napambana ili nifanye savings, ikiwezekana niwe na kakitu. Sasa hicho kitu ndio kimekuja kunisababisha ni baada ya kuingia Neolife nikakuta kumbe vyote vipo. Nikakuta kwamba ile nilivyokuwa napambana kwamba angalau watoto wangu wasome shule nzuri. Sio kwamba walikuwa wasome shule nzuri, lakini ile shule niliyokuwa naitaka mimi. Nilikuwa natamani watoto ambao yani zaidi, yani walikuwa wanasoma shule lakini kwa sijaipenda. Lakini nashukuru Mungu ile ndoto mwaka huu 2025 nimeitimiza na mume wangu. Mume wangu alitafuta kiasi ambacho alikuwa anaona kwenye hiyo shule kinatufaa, nikamwambia baba tunawahamisha. Wapelekwa kwenye hiyo shule ambao wanasoma Chinese, French na English na Kiswahili. Mimi hapa ndo nasikia hivyo. Wakiongea Shingsha mimi nasikia raha. Mwanangu juzi akaniambia ni hao. Yaani niko tu hapo. Kwa hiyo nimefurahi kwa sababu ndoto yangu imetimia. Nilikuwa natamani watoto wangu wasome shule nzuri. Through Neolife imenisaidia kwamba watoto wangu sasa wamepata exposure kuongeza vocabulary Vitu vingi.
Za vitu vingi vingi.
Lakini kitu kingine, ile hofu ya maisha yangu ya baadaye imeisha. Naenda kuwa bibi bora. Kwanza naenda kuzeeka nikiwa kijana. Baada ya kukutana na product, mimi sasa hivi nikimwambia mtu nina 45 anaanza kusema acha masiara wewe, acha masiara. Lakini nikasema bidhaa za Neolife, mimi wakati naanza Neolife nilikuwa mnene, yani nilikuwa na kilo 108. Ukiangalia hivi, yani kila mtu ananiamkia, kuanzia mtu mzima mpaka mtoto wote ananiamkia. Kisa hivi naweza nikaenda.
Kwa sasa una kilo ngapi?
Sasa hivi nimeshashuka, nilikuwa na 80 na ngapi? Kama 82.
Ulitumia nini kupungua by the way?
Nimetumia Neolife Tea, nimetumia fiber na chenieni sana. Yeah. Lakini ndio hizo bidhaa.
Kwa hiyo hizo ulitumia kwa muda gani na ukapungua kilo ngapi?
Then kwa sababu nilikuwa na hiyo shauku, nimetumia kama miezi 3 mfululizo. Baadaye nikajikuta tu mwili unaanza kupungua.
Ukajikuta
Baadaye nikaacha, sasa najikuta naanza tena kurudi kwenye unene. Sasa nataka nirudi tena kwenye nianze kutumia upya.
uanze kutumia Moni. Na katika upande wa pesa unasemaje? Kwenye faida ya pesa kwa sasa hivi hapa ulipofika unaona vipi?
I say faida ya pesa, naweza nikasema nilivyoanza hii biashara niliambiwa kwamba utapata afya, pesa na lifestyle. Sikuamini afya, japo nilikuwa na changamoto ya afya, hiyo hormone imbalance, miguu kuwaka moto, mifupa. Sikuamini afya, nilikuwa nataka pesa. Kwa nilivyoona pesa ya mauzo, mimi niliona ndo pesa yenyewe. Lakini nilivyoanza kuona bonus, mpaka nikasahau mauzo. Mimi sasa hivi kwenye kuuza nimeshatoka, yani nimepunguza, yani nimefocus kwenye bonus.
Umepunguza. Umefocus kwenye bonus.
I say nimeona hizo milioni kwenye akaunti yangu. Nilikuwa naangalia kutoka Januari mwaka huu mpaka sasa nimeshafika milioni kama 12 na ambako huu mwaka. Mpaka nikajiuliza kwa biashara gani ningefanya niweze kupata kiasi hiki.
Kwa hiyo na sana sana ukiangalia ulikuwa unashona masweta, uskeli na
Nashona masweta, nazunguka, nafanya hivi, havikuwahi. Na nimeipata katika mazingira gani sasa? Maki hizo zingine nilikuwa nazipata ni jasho limesha nitoka, nimeshabadilika na rangi. Mimi nilikuwa na rangi, mtu akiniona anasikia mimi mweusi. Mimi sio mweusi, kwani ukiniona hapa mimi ni mweusi?
Ah, we chocolate brown.
Chocolate black. Alafu na lifestyle. Nilikuwa mimi niko Dar es Salaam toka 2000. Kwa sijai kwenda Serena Hotel. Mpaka nafika mahali walioko kwenye hizo hoteli nikiona watu wanaingia nafikiria watakuwa famous nini, na wanapata pesa gani ya kuingia hapo?
Ya kuingia kula bata huko.
Nimeshangaa yani Neolife yani ni mwanzoni yani nilikuwa nikiambiwa tena Serena Hotel, yani naona kama nimeambiwa yani kitu kikubwa sana. Najiandaa maandalizi ya mwezi mzima kwenda Serena Hotel. Kisa sasa hivi eti naweza nikapiga simu namwambia hapa, samahani nimepata dharura, sintatoka, sintaenda. Yani nimefika hiyo point yani.
Unaalikwa Serena, unaona tu sio lazima kwenda.
Sio lazima kwenda. Yani nimefika kwenye hiyo point mimi, yani Neolife imenitengeneza yani.
Kile
Tutaenda The Hyatt, sina samahani kiongozi na dharura. Kuna kipindi ya kwenda Ramada. Nikasema na dharura leo. Yaani hapo nalicheka yani. Kweli umefika hiyo hatua.
Wakati mwanzoni ulikuwa ni mwezi mzima unajiandaa na kueleza majirani.
Wakati mwanzo nilikuwa nakimbizana, najiandaa.
Okay.
Kuna safari ya kwenda Zanzibar nikasema nimepata dharura. Mimi leo eti wa kutoa excuse. Yaani Neolife imenitoa mbali.
Kwa hiyo imekutengeneza, imekujenga, imekupa vitu vikubwa sana.
Matokeo imenijenga, imenipa vitu vikubwa, nimekutana na watu wenye mtazamo chanya.
Chanya.
Hicho kwangu ni kikubwa sana. Watu ambao wanasomesha watoto wa shule nzuri, watu ambao wamejenga, watu wamenunua magari, watu ambao wametoka hali ya chini kuliko yangu, wametengeneza maisha. Kitendo cha mimi kukutana na hao watu, wengine wamesoma, wana elimu kubwa, tuko nao. Nikasema hii ndio biashara ya kufanya.
Ya kufanya. Labda tu nikuulize swali moja wakati tunakaribia kumaliza kwamba ukiangalia katika historia yako yote umepitia changamoto, umepambana, ni kitu gani ambacho wewe unaona umefanya ambacho kimekusaidia kukupa hayo matokeo ulionayo? Ni kitu gani haswa ambacho umefanya katika haya majukumu yetu ya kila siku?
Naweza nikasema kitu ambacho nimefanya ambacho kimenipa haya matokeo, kwanza ni kufanya yale majukumu ambayo tumepewa. Tumepewa majukumu: tumia bidhaa, shirikisha, mafunzo. Sijai kumisi hivi vitu vyote vitatu. Mafunzo yamenijenga sana mpaka nikawa bora na bado naendelea kujifunza kila siku. Lakini ni mtu ambaye nimekuwa natumia bidhaa, naendelea kutumia mpaka hivi. Lakini ni mtu ambaye nimesema nimejenga biashara, nilifundishwa kwenye mafunzo kwamba saidia watu wengine watengeneze pesa lakini wawe na afya. Mimi hicho kitu nimeweza kukichukua jinsi kilivyo na kwenda kuwasaidia watu kutengeneza pesa. Na watu kwenye timu watengeneza 500,000, 200,000, 300,000, 100,000.
Unaposema kuwasaidia unamaanisha nini? Ni kwa ufupi.
Naposema kuwasaidia, ina maana unamshirikisha mtu hiyo biashara, lakini umwachi peke yake. Unaanza kumfundisha kujenga biashara kama ambavyo wewe umejenga kufika hiyo hatua. Kama mimi nimesponsor, basi nimsaidie na yeye sponsor.
Kama mimi nimeuza, nimemsaidia na yeye auze. Kuna siku nimemsponsor downline, tulikaa naye siku nzima, aliuza 100,000 na mpaka akataka kunipa na mimi 5,000 kwa jinsi ambavyo nimemsaidia kuuza. Kwa hiyo hicho kitu kimenisaidia, yani naona ni mafanikio kwangu kwamba nimefanya hichi, nimefika hapa, nimeweza kufanya yale majukumu, lakini pia kuendelea kuwepo. Yaani ile consistency, kuna wakati kuna ups and down, kuna wakati ili ulipe zile milioni moja moja, lakini endelea kuwepo, kwa sababu kuna wakati unawasponsor watu kwenye biashara, mwingine anaamua kutokufanya, mwingine anasema havifanye kazi, lakini wewe ndio uliyeamini hiyo biashara. Kwa hiyo mimi niliamua kufocus, nasema hii biashara nimeona inafanya kazi, nimeona inalipa. Kwa hiyo waje watu waondoke, mimi nitaendelea kuwepo.
Utaendelea kupambana nayo mpaka kieleweke.
Yes. Kwa hiyo
Kwa hiyo ujumbe anaosema hapo, wewe unachotakiwa kufanya ni kuwepo, kwa sababu ukiwepo mambo yatatokea tu.
ni kuwepo. Mambo yatatokea. Kuwepo, endelea kuwepo, fanya majukumu yako na usikubali negative. Negative ziko nyingi sana. Yaani nimeshapewa negative nyingi. Yaani wakati mwingine hata zisipotokea, hata mume wangu anataka, hivi vitu mbona kama unaingiza nguvu kubwa afu hamna matokeo. Yaani yeye mwenyewe ameona matokeo mara ya kwanza, afu asipoona matokeo mara ya pili anageuka kuwa negative.
Anabadilika.
Kwa wewe mwenyewe ndio unatakiwa kuamini kile ambacho umekiamini na ukishikilie.
Uwe. Kwa hiyo wewe uwe imara, kila kitu kikae in place. Labda tu kwa kumalizia, tumefurahia sana story yako na heka heka ulizopitia na mpaka hapa ulipofika, ila labda ushauri ambao unaweza ukawapa kwa watu ambao wanasikiliza, sana sana wagavi, unaweza ukawaambia nini? Hapa tuna watu ambao wanataka ikifika Disemba 2026 wawe katika hatua nyingine ya maisha, aidha kifedha au kistepu au chochote ambacho wanatamani. Unaweza ukawaambia neno moja hapo au ushauri ambao unaweza ukawapa.
Kitu ambacho naweza nikamwambia mgavi, tunapoelekea mwaka huu kuisha, tunaenda mwaka mpya. Kwanza akae chini ajitafakari, aangalie 2025 alikuwa wapi na anataka kwenda wapi 2026. Lakini pia akae aangalie, je, alifanya kwa kiwango gani 2025, kwamba aliwekeza bidii gani katika eneo gani, na aangalie kilichomleta Neolife ni kitu gani na anaona nini. Usipelekwe na upepo. Yaani kuna tunatofautiana. Mimi na downline amekuja kwa ajili ya lifestyle, ana focus kwenye lifestyle. Kuna mwingine ameletwa kwa ajili ya pesa, focus kwenye pesa. Kuna mwingine amekuja kwa ajili ya afya. Kwa hiyo wewe angalia kilichokuleta Neolife ni nini na kinachotakiwa kukubakisha, na una kitu gani ambacho unaweza ukawa sio wewe, it's not about you, ni kwa ajili ya wale wanaokuzunguka. Mimi sasa hivi ninafanya hii biashara sio tu kwa sababu yangu mimi, mume wangu anapenda safari. Kwa hiyo nimejiwekea deni la kwamba lazima nifanye kazi ili asafiri.
Ili asafiri.
Lakini deni lingine, watoto wangu nataka waishi kwenye comfortable life. Yaani nikitoka hapa, yani nilikuwa nimesema niwapelekee shopping fulani, niwapelekee sehemu fulani. Hivyo vitu nafanya kwa ajili yao. Lakini pia nimejipa deni na wazazi, nifanye pia kwa ajili yao. Kwa hiyo kuna kitu ambacho lazima wewe mgavi ujipe sababu. Yaani usipojipa sababu hautaweza kufanya kazi, hautaweza kufanya majukumu. Ukijipa sababu, alafu utakaa chini utaiangalia hii sababu ndio inayonifanya mimi nifanye hii biashara, utakuwa na discipline ya biashara. Yaani hii biashara usipoiwekea discipline hautoboi. Kwa sababu ni kama biashara zingine zozote. Ni kama Mchaga aliyefungua duka lake Kariakoo. Akizingua akienda dukani saa 5, maida atakuta wateja wa asubuhi ameshapishana nao. Lakini ukijua kwamba hii ni biashara yangu, natakiwa niwekee akili na maarifa. Mchaga au unaweza kusema tu nimetumia tu Mchaga kwa sababu tunajua anafungua sana maduka na nini. Lakini wako wengi. Anafungua asubuhi saa 12, anafunga saa 4 usiku mpaka saa 5, wengine mpaka saa 6. Sasa jikae, jitafakari kwamba hii biashara yako unajipa muda, unaipa muda gani? Haijalishi unafanya kazi au uko full time in your life. Wewe umeipa muda gani? Na katika huo huo muda utakao upa hii biashara, ndicho kiwango hicho hicho ambacho itakulipa. Yaani ukiiwekea bidii, uwezo wa kufanya hiyo consistency, yaani itakulipa kiwango kile kile ambacho unajipa. Lakini kitu ambacho nataka nikwambie, katika kila kitu unachokifanya, hakikisha Mungu anahusika 100%. Yaani naweza nikasema kuna vitu mimi vilikuwa viendi, lakini nilipiga magoti nikamwambia Mungu naomba univushe. Nikamwambia Mungu naomba. Na kuna wakati mwingine Mungu mtu anakuuliza, wewe unawezaje kusponsor? Niambia mimi watu ni wa Mungu, na niliingia kwenye maandiko nikamwambia Mungu umesema nitakupa watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Hilo neno waga natembea nalo nalisoma. Kwa Kwa hiyo nikisema huu mwezi lazima nisponsor, na hapa bado mtu mmoja huu mwezi lazima. Na nimesema lazima apatikane.
Ili ufanye 3
Ili nifanye 3 tano. Kwa hiyo ninawaita kwenye maombi. Yaani nasema kaskazini, mashariki, magharibi, yaani kwa ajili yangu Mungu amesema lazima waje na lazima watakuja kwa sababu sio wa kwangu. Mungu amesema amewaumba mwanamke na mwanaume. Yeye ndiye ameumba. Kwa kama ni wa Mungu basi mimi namwambia Mungu naita hao watu potential kwa ajili yangu kwa sababu ukiwaita watakuja wote, hata nini wanaomba barabarani wote, kila mtu atakuja. Lakini lazima unaomba watu gani? Kwa focus, Mungu anajibu, Mungu anasikia. Kabidhi biashara yako, weka malengo. Tunapoenda 2026 tukawe ni watu wengine kabisa. Na mimi ni deni kwangu na natamani niwe nifanye zaidi ya hapa. Kwa hiyo ninaamini hata 2026 kwangu inaenda kuwa ni nyingine. Kwa hiyo tujipe challenge.
Okay, asante sana Vero, na tunakushukuru sana kwa muda wako. Naamini kabisa hii story yako na haya mafunzo yako, kuna watu huko ambao watakuwa wameguswa, ambao siku moja utakutana nao huko na watakwambia kwa sababu ya ile interview, kwa sababu ya ile story yako, maisha yangu yameweza kubadilika. Basi na mimi nitaka kusema asante sana kwa wote ambao mlikuwa mnatazama. Mungu awabariki sana. Chukua yale aliyoyasema, yaweke katika practice ili wote kwa pamoja tuweze kubadilisha maisha yetu. Kwa hiyo asante sana Na God bless you.
Karibu sana. Amen.